Bana, bila shaka unaendelea poa sana na unaendelea kuifuatilia Bona TV kuangazia zile zote kubwa ambazo zinatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani. What's going on? Nini kipo leo? Kubwa zaidi ni kuizungumzia Sweet Melody kutoka kwake ChristianBella, King of the Best Melody. Yuko hapa ameachia EP yake ambayo ina ngoma 6. Bila shaka unataka kufahamu ya kwanza mpaka ya sita ni ngoma gani, vitu vingi ambavyo vinamhusu yeye na muziki wake. Usiondoke, ndo kwanza tunaanza. Ni aje?
Poa poa bro.
Uko vizuri?
Mungu anasaidia.
Sweet Melody. Unapata ladha fulani ya music fulani hivi mtamu, laini, sijui. Yaani vitu vyote ambavyo vinahusiana na usweet.
Melody.
Eh bana, tuichambue Sweet Melody kabla hatujaingia ndani kwenye kuzungumzia zile ngoma 6. Sweet Melody.
Ya Sweet Melody ni EP ambayo ina ngoma 6 kama tunavyosema hapa. Tumeachia video ya kwanza leo ambao ni seben lakini ya kisasa, inaitwa Umeniteka. Ya tuna seben lakini ya kuimba, inaimbwa, inachezwa. Seben ambayo unaimba afu na ya kucheza. So nafikiri kila baada ya wiki tunaachia video za ngoma ambazo zitakuwa zinafuata. Lakini next video nafikiri itafuatwa Jumapili au Jumatatu, kwa sababu audio zote tayari ziko hewani, kwa sababu ni EP tumetoa kila kitu, lakini video tumeanza na moja. Wiki hii tunasikiliza, tunaangalia ni kwa ajili ya video ya kwanza. Wiki ijayo tunaingia video ya pili. Wiki inayofuata pia kabla kufunga mwaka tunaachia video nyingine, yani tunaendelea hivyo hivyo pia.
Labda tukianza ngoma ya kwanza, ya pili mpaka ya sita, majina yake ni ngoma gani na ngoma gani na ngoma gani?
Ya kwanza ni Umeniteka, nimeimba peke yangu. Ya pili inaitwa Gaga, nimeimba peke yangu. Ya tatu inaitwa Teamo, nimeimba na vijana wangu wale pale wanaitwa CBO Music, ni vijana wa record label yangu. Waliachiaka ngoma kabla hapa inaitwa Mariana, ni vijana wana talent. Sasa ngoma nimewashirikisha kwenye ngoma ya pili. Ngoma ya nne inaitwa Ringa. Ringa ni ngoma ambayo nimeshirikisha msanii kutoka Burundi anaitwa Mr Champagne. Mr Champagne ni kama mdogo wangu, alihitaji ni msupport kule, ni mkubwa sana. Alihitaji support yangu pia, nimemweka. Ukiachana hiyo, anakuja ngoma wa tano inaitwa Waone Gere ambayo nimemshirikisha Isha Mashauzi. Yeah, na ngoma mwisho inaitwa Wenge.
Hapo kwenye King of the Best Melody pamoja na Queen of the Best Melody, kuna ladha gani kwenye ngoma hiyo?
Yeah, ni aina wimbo ni kama mduara fulani hivi. Kama mduara fulani hivi, amazing sana.
Ipi ngoma ambayo ina historia kubwa sana ama ni ngoma ambayo hutoisahau katika EP, labda kwa sababu fulani zilizotokea mpaka ikapelekea kuiweka humu ama kuiandika?
Yaani uzamini huyu Wenge na Waonegere nimeandika kipindi cha lockdown. Ni hizo ngoma mbili ambazo siwezi kusahau kwa sababu tulikuwa na moment fulani ambayo nilikuwa naogopa hata kuishika mic kwa sababu mic watu wengi wanaimbia mic. Kwa hiyo na historia kwamba tulikaa ndani lockdown, corona ilikuwa inatisha, tulikuwa waoga, nilikuwa muoga muoga kusimama ma corona. Alafu nilikuwa nimetoka safari nikaumwa corona, nikajitibia mwenyewe, nilikuwa naumwa, niliumwa sana corona ilivyoanza ile, niliumwaga corona. Nikajitibu mwenyewe. Kama Rais Magufuli alikuwa anatuambia kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, ile kwa ile nilikuwa ndani tu, alafu nalazimisha kurekodi. Umeona? So ndio hivyo ambao siwezi ndio ambao kumbukumbu kwa haraka haraka. Kuna hizo katika hizo ngoma ni Waone Gere na Isha Mashauzi. Nafikiri nakumbuka pia alikuja studio tukapiga naye vizuri kipindi cha corona pile, alafu na Wenge. Ndio ngoma ambayo nimerekodi kidogo nyuma kipindi cha corona.
Okay, mwaka huu kumeonekana wasanii wengi kuachia EP pamoja na album. Labda plani sasa ya album, maybe kuna mpango labda mwakani mwanzoni ama mwakani mwishoni ama ni mwaka gani unaweza tukaiona album kutoka kwa ChristianBella?
Nilikuwa ninatakiwa niachie album mwaka huu, lakini kuna vitu ambao na vizoom kidogo ambao ilitabidi nibadilishe utaratibu. Mwaka nitaachia album. Yeah, album inahitaji utulivu sana. Album unaweza kajaza mangoma 20 alafu hata hela studio isirudi. Yo sasa kwa nini? Okay, tufanye kwa ajili ya kutengeneza tu CV au kwa ajili ya kupiga hela? Album ni kitu kikubwa sana, ndio maana itabidi utulivu wa hali ya juu. Umeona, mashabiki zangu walikuwa wananiomba sana kwa nini wao lazima wapate vitu vya kufungia mwaka. Ndio maana nimewahi kuchukua EP hiyo nimewapa. Lakini album yangu sitaki kuachia waone tu nimeachia album. Inahitaji utulivu. Album yangu Hata kama naweza kachukua miaka miwili mitatu na niko tayari. Ili ni set vitu vyangu, ni set vitu vizuri kwamba ikiingia sokoni ifanye vizuri na irudishe hela. Kwa sababu kutengeneza, unajua kurekodi leo hii ngoma sio chini ya milioni 1. Ukilipa kidogo sio labda 800,000 hiyo kurekodi audio. Ukiangalia uliita mpiga gita, uliita mtu wa gita, ma transport, wana wakala studio, nini na nini, kuna vitu vingi. Tuna majukumu mengi, so plan iko kwamba tujipange, najipanga. Najipanga, Mungu akipenda mwakani.
Okay. Vipi kuhusu Malaika Band?
Malaika Bendi ipo kwa sababu sehemu zote ambazo naenda kufanya show naenda na Malaika Band, Malaika Band ipo. Lakini tu ni kwamba hawajaachia ngoma muda mrefu. Kutokana na vitu, kuna vitu mabadiliko. Unajua mambo kundi, unajua kundi, shida ni kundi ni kwamba hamna mtu anabaki kwenye kundi milele, unaelewa. Kwa hiyo kuna baadhi pia waliondoka. Kwa hiyo kuna wengine ambao tulikuwa tunaingiza wapya. Kuhitaji kwanza ni set system tena vizuri ili kuwarudisha. Lakini kuna kwenye show nikiperform live na kuna kundi ambayo inaitwa Malaika Music Band. Kuna baadhi waliondoka, kuna baadhi wapo. Yeah.
Sawa, kuna story ambazo ziko mitandaoni pia ziko mtaani, wewe ndo unaweza kuziweka clear kwamba Bella hakuna mahusiano ama maelewano mazuri sana na Diamond, na ndo pia imepelekea kutokuonekana kwenye matamasha mengi ya Wasafi. Vipi kuhusiana na hizi story?
Wewe sio wa kwanza kuniuliza mimi mambo ya Diamond kwamba hatupo naye vizuri, lakini sidhani kama ni kweli. Sidhani kama sio kweli. Sidhani kama ni kweli. Sina tatizo na Diamond hata siku moja, na sijui tatizo litatokea kwa sababu gani yani. Sidhani kama tutagombania nini yani. Sidhani wewe unajiuliza kwa nini watu wanafikiri kama mimi na Diamond tuna tofauti. Au kwa sababu waone mimi sipo karibu naye. Sidhani kama lazima niwe karibu naye. Yeye ana mambo yake, iko busy ana kazi zake, na mimi niko busy na kazi zangu. Sijawahi kupishana kauli naye, sijawahi kumdiss labda kumuongelea vibaya. Sijawahi pia kumsikiliza labda kusikia popote labda yeye ana tatizo na mimi, labda aseme kwamba mimi nina tatizo na Bella sio nani. Nasikiaga tu kama ni hivi mnaniuliza. Hata watu wengine, mbona wewe na Diamond kama mnakuwa kama sijuagi shida ni nini ambayo tunafanya watu waulize hivi, lakini mimi binafsi najua kwamba sina tatizo naye na sidhani kama tuna tatizo. Ikitokea labda kwenye vitu vyake sipo, labda tuna mazoea kivile, labda nafikiri hivyo. Na mimi huwa si force mazoea na mtu. Mimi huwa si force kufuata watu. Mimi niko kidogo tofauti. Mimi niko kwanza, mimi napenda vitu vyangu, nafanya vitu vyangu mwenyewe. Nashukuru Mungu naishi vizuri, Mungu ananijalia life inaenda. Hii kwangu ni ushindi tosha. Na miaka 16 kwenye game sio kidogo. Kwa mpaka leo hii bado nahitajika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru Mungu sana. Ukiona msanii kavuka miaka 10, 12 kwenye game, kafika 15, bado ana nafasi na anafanya show, anaingiza watu wanajaa, mshukuru, mpe saluti. Anahitaji saluti, ni kama mimi hivi. So kiufupi, Diamond ni msanii mwenzangu, sijawahi kupishana naye kauli, hatujawahi kugombana, sijawahi kunani. Mimi binafsi najua hamna tatizo. Labda kama kuna tatizo ambalo mimi sifahamu, basi labda nyie ndio mfanye investigation moja mbili kwamba bwana, kumbe wewe ulizingua 1 2 3, mwana na kumind. Labda kumbe wenyewe mshaye kuzinguana kuna 1 2 3, akasema sasa mimi sijui. Yeah.
Ilishawahi kutokea labda ukapewa mwaliko kwenye event kubwa ya Wasafi na haukutokea, ama haujawahi kupata mwaliko wowote tokea event za Wasafi zimeanza kutoka?
Uongo mbaya nilipata. Kwa bahati mbaya ilitokea kwamba mimi nilikuwa tayari booked. Nimepata mwaliko kuperform kwenye Cheka Comedy. Cheka Comedy si ni ya Wasafi? No, sio Cheka Tour, Cheka Comedy ambayo sasa hivi inafanyika Mlimani City. Ya, nilishapata mialiko mara tatu, lakini inatokea kwamba wananiambia mimi bora tunakuhitaji next week. Sasa hizo next week mimi nakuwa niko na tayari na kazi. Mimi tunasema tu wazi kwamba mara nyingi ukitaka kunipata kwenye event, yani itabidi unipange mwezi yani. Sio kwa vibaya, ni kwamba nakuwa na watu wengi wananitafuta sehemu mbalimbali. Ubora wa kazi wangu ndio inafanya hivyo watu wanitafute muda wote. Nikienda nikifanya kazi watu watasema hata akirudi kama mpya. Ubora wa kazi wangu nafanya kila muda watu wananitafuta sehemu mbalimbali. So ilitokea Cheka Comedy ya kwanza Nikashindwa nikawa tayari niko booked. Ya pili pia hivyo, ya tatu juzi tu walinicheck tena. Ikawa hivyo hivyo, nilikuwa tayari na show. Ilikuwa itabidi tarehe 18, nafikiri ni tarehe 18 Disemba wanacheka cheka comedy, na mimi nina show kwenye harusi yote na show ya harusi. Umeona sasa time ya harusi siwezi kujua napanda stage saa ngapi. Unajua harusi ni mambo ya mizuka, unaweza kashangaa naanza afu baadaye kidogo tena narudi. Siwezi nikachukua show mbili kwa siku moja, na mimi sio utapeli. Watu wanakujaga tarehe moja hata watu wanne, lakini huwezi kusikia hata siku moja nimetapeli mtu, kwa sababu naheshimu kazi zangu. Na siwezi kuchukua hela hapa nikachukua hela hapa afu nikazingua. Umeona? Wasafi pia niliitwa mara moja, Wasafi Festival niliitwa mara moja, lakini bahati mbaya nilitokea kwamba nilikuwa na kazi zangu. Kwa hiyo nikiwa free mimi niko hivi, niko hivi. Kama kitu kipo nitakubali, na kama nikikubali mwaliko lazima nije.
Hauhisi ama hujawahi kuwaza labda inawezekana maybe kutokana na kukukosa kwenye event ambazo wanakuhitaji ikapelekea labda wakahisi Bwana Bella anajisikia ama ikawa disappoint?
Nijisikie kivipi? Hata kujisikia na yake kujisikia bro. Nimebeba muziki yangu mpaka leo peke yangu, bila manager, bila tajiri, bila mtu yoyote. Nimefanikisha ndoto zangu nyingi, ni nguvu za mashabiki tu ambao wananipenda. Mashabiki ndo matajiri wangu. So lakini hakuna kama msanii ambaye hajisikii. Uongo, wasanii wanajisikia sana. Tumetofautiana sana kujisikia. Kuna mtu anajisikia 100%, labda mimi niko kwenye 20. Lakini nani kidogo hivyo akosekanaje, asikwambie mtu.
Yanakuwepo.
Yani ya msanii hajisikii, uongo. Sisi wote sema tumetofautiana tu kiwango cha kujisikia, tumetofautiana kiwango. Kuna misifa kama Mr. Dully Sykes, Brother Man, lakini mtu po hiyo kujisikia haijalishi kama ni tabia. Hiyo tu ni ustar. Lakini utakuta mtu mzuri, kwa mfano Dully mtu poa sana. Lakini Mr. Misifa yani anajisikia, yani ni mtu ambaye anapenda kujisikia. Kwa hiyo siwezi kujisikia wakati mimi natafuta hela. Mimi na njaa hela, natafuta hela, mimi mtafutaji. Mialiko yao najua nalipwa. Siwezi nikaivimbia mwaliko ambao afu nalipwa. No.
Sawa, huu ni mwisho wa mwaka. Albamu nyingi sana zimetoka. Maybe albamu gani ulipata nafasi ya kuisikia na ipi ambayo unaiona yes, hii ni bora zaidi ama humu kweli hii albamu imeshiba?
Zote ni nzuri tu. Zote ni nzuri. Album zote zimetoka ni nzuri, na wapongeza wasanii wenzangu. Ndio hivyo mimi ninavyokuaga. Album zote ni nzuri. Ngoma zote ni nzuri. Harmonize aliachia album, right? Ali Kiba, nani mwingine?
Kiba, Mbosso,
Mbosso, nani mwingine?
kuna 20%, kuna Chidi Benz,
No, ya 20% bado sikuiona, sio muongo mbaya.
nani no, Best Nasso. Best Nasso,
Ya, niliona cover, niliona kuna sehemu niliona cover. Sijapata kuisikiliza kusema ukweli, lakini niliona cover za nani.
Chidi Benz.
Chidi Benz pia nimeona nani promo ngoma yake moja hivi iko na mtoto hivi. Ile ni msahau title. Ya Chidi Benz pia nimeona. Album zote ni nzuri. Hongera kwa wasanii wenzangu ambao wanafightia muziki kuipeleka mbele. Tusifuatie nani, tusisikilize upepo wa mashabiki kwamba unajua kuna mashabiki wa mitandao ambao wanapenda wanakaa upande. Tuwezi kuzuia. Lakini pia kuna mashabiki real ambao wana support good music. Na kuna muziki ambao pia inaweza ka hit lakini sio kali, lakini imehit kutokana na msanii ana watu wake, ngome na hii. Lakini kuna msanii mwingine pia ana shangwe nyingi kwenye mitandao, ana watu wa kumshambulia vitu vyake. Unakuta kitu kikali lakini kimeenda tu kawaida. Kumbe mangoma makali lakini tu hajafanya vizuri kwa sababu labda hajapewa ile, hajapata na nafasi ya vitu vyake viende. So mimi nafikiri album zote za wasanii ni nzuri. Mungu ajalie next year tena waje tena album zingine, tupambanie tu muziki iende mbele.
Sawa, tukiwa tunamalizia, Alikiba ni moja kati ya wasanii ambaye ulishafanya naye ngoma na juzi kati pia naye aliachia album. Siku ya listening party ya Bongo sikukuona, maybe sijui ratiba ilikaaje, kutokana pia tunavyohisi ukaribu wako na Alikiba ulivyo, usingeweza kukosa pale
No, tuko vizuri lakini okay.
au kualikwa
Ali ni mwanangu. Ali ni mwanangu. Ni rafiki yangu. Tumejuana Ali Kiba kitambo sana, hatujawahi kupishana kauli hata siku moja. Ni mwana yani.
siku ya listening party.
Nilikuwa na safari ya kwenda Marekani siku mbili kabla. No, kama natakiwa niondoke siku chache baada, no, siku chache Baada ya hiyo event yake. Nafikiri tulikuwa mi Aidan manager Ali Kiba. Yeah, ni mwanangu pia, kwa alijua hiyo ratiba. Alijua hiyo ratiba kwamba nasafiri, ndio maana sijaja. Mimi kuja kwa Ali sio mwaliko. Hata bila mwaliko mimi nakuja tu. Siwezi kualika kuja kwa Ali Kiba. Pale ni kama tunajuana vizuri, ni kama nyumbani yani. Mimi Ali Kiba hakuna mipaka. Umeona, tuna mipaka. Kuja kwa Ali Kiba sihitaji mwaliko. So siwezi kusema kama nilialikwa sijaalikwa. Kwa hiyo nilitakiwa niwepo, lakini kwa sababu nilikuwa na safari ndio maana sijatokea.
Sawa, chochote cha kumalizia mwishoni kuhusiana na EP yetu ya Sweet Melody, unazungumza nini na mashabiki?
Kama ninavyosemaga, King of the best melodies, ukiingia ndani utaelewa kwamba kazi ya kiufundi imefanyika ndani ya Sweet Melody. Ni EP ni ngoma 6. Video ya kwanza imetoka kama tulivyosema. Watu waingie kwenye YouTube ya ChristianBella watapata kuona zile audio zingine na video iliyotoka, na pia wiki ijayo tutaachia video ya pili, baadaye tena kabla mwaka kufunga tutaachia video ya tatu. Tukutane tena mwakani kwenye mipango nyingine za kazi zingine.
E bana, tumeidadavua Sweet Melody EP ya kwake ChristianBella. Tayari inapatikana kwenye platform zote kwenye mitandao ya kijamii. This time unaweza kuitafuta ukaweza kuisikia hiyo Sweet Melody ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV, nyuma ya kamera iko Wonder Kid.